Karibu katika kesha la asubuhi la tarehe 30 Januari 2025. Kichwa cha somo kinasema njia mpya ya kuishi kwa ajili ya wote. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kutupatia siku nyingine iliyo nzuri na siku iliyo bora. Tunaamini umeifanya kwa ajili ya kila mmoja wetu ili tupate amani na baraka tele katika siku hii. Tunapoanza siku hii kwa tafakari, tunakualika uwe pamoja nasi na utembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Fungu linatoka katika kitabu cha Yohana sura ile ya 19 na ile aya ya 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainamisha kichwa chake, akaisalimu roho yake. Dunia kamwe ilikuwa haijawahi kushuhudia tukio la namna ile. Wengi walisimama wakiwa wamepooza na huku wakishika pumzi wakimtazama Mwokozi. Kwa mara nyingine giza liliitawala dunia na kisha ngurumo kali kama vile radi kali vikasikika. Kulikuwa na tetemeko la kutisha. Watu walitikiswa pamoja katika makundi. Kukawa na kuchanganyikiwa kubaya na fadhaa. Kwenye milima iliyozunguka pale, miamba ilipasuliwa na ikawa ikiporomokea kwenye eneo tambarare. Makaburi yaliyochongwa miambani yakapasuka na wafu wakatupwa kutoka kwenye makaburi hayo. Viumbe vilionekana kutetemeka hadi katika atomu zake. Makuhani, watawala, wanajeshi, wauaji na watu wakinyamaza kwa hofu walilala kifudifudi ardhini. Wakati huo kilio kikuu imekwisha kilipotoka kwenye midomo ya Kristo, makuhani walikuwa wakiendesha huduma hekaluni. Ilikuwa ni saa ya kafara ya jioni. Mwanakondoo aliyekuwa akimwakilisha Kristo alikuwa ameletwa tayari kwa ajili ya kuchinjwa. Akiwa amevikwa mavazi yake mazuri ya maana, kuhani alisimama akiwa ameinua kisu kama vile Ibrahimu alivyofanya pale alipokuwa amekaribia kumchinja mwana wake. Watu walikuwa wakitazama kwa shauku kubwa. Lakini mara ile nchi ikatetemeka na kutikisika, kwani Bwana mwenyewe alikuwa amekaribia. Kwa kelele za kupasuka, pazia la hekalu likachanika kutokea juu hadi chini kwa mkono usioonekana, likaiacha wazi machoni pa umati mkubwa, mahali ambapo paliwahi kujawa na kuwepo kwa Mungu. Ni mahali hapa ambapo Shekina ilikaa. Ni hapa ambapo Mungu alikuwa amedhihirisha utukufu wake juu ya kiti cha rehema. Hakuna mwingine isipokuwa kuhani mkuu ndiye aliyewahi kuinua pazia lililotenganisha sehemu hii na sehemu nyingine ya hekalu. Lakini ajabu iliyoje! Pazia hili linapasuka vipande viwili. Mahali patakatifu sana pa hekalu la dunia sio patakatifu tena. Kote ni hofu na machafuko. Kuhani yuko karibu kuchinja kafara, lakini kisu kinaanguka kutoka kwa mkono wake usio na ujasiri na mwanakondoo anatoroka. Mfano umekutana na halisi katika kifo cha mwana wa Mungu. Kafara kubwa imefanywa. Njia ya kuingia patakatifu pa patakatifu imewekwa wazi. Binadamu aliye dhambini na kwenye huzuni hauhitaji tena ujio wa kuhani mkuu. Tangu sasa Mwokozi alipaswa kuhudumu kama kuhani na wakili katika mbingu za mbingu. Ilikuwa kana kwamba sauti iliyo hai imezungumza na waabudu. Sasa upo mwisho wa dhabihu zote na sadaka kwa ajili ya dhambi. Mwana wa Mungu amekuja kulingana na neno lake. Tazama, nimekuja, katika gombo la chuo imeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Anaingia kwa damu yake mwenyewe. Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Waibrania 10 aya 7, Waibrania 9 aya 12, Tumaini la Vizazi Vyote, kitabu cha Kiingereza, ukurasa 756 na 757 ndizo rejea za somo hili. Mungu akubariki katika siku ya leo, uwe na siku njema na amani ya Kristo iende pamoja nawe. Hebu tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika tafakari hii ya neno lako ambayo imetukumbusha ushindi uliotupatia kutokana na ushindi uliouleta wakati ulipotoa maisha yako pale msalabani. Tunaomba siku ya leo utufundishe namna ya kuzungumza, tufundishe namna ya kuhusiana. Tunaomba siku ya leo utulinde, tunaomba siku ya leo tupatie Roho Mtakatifu, na tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.